Yes, bwana, moja kwa moja naweza nikasema familia nzima ya nguri wa muziki wa Bongo Flava ikiongozwa na Diamond mwenyewe, lakini pia vile vile mama yake na Diamond Bi Sandra pamoja na dada yake wa Diamond kwa maana ya Esma Platnumz wameweza kuungana kwa pamoja na mtoto wa Esma kuweza kupata picha za pamoja pamoja na mrembo Zuchu alipoweza kuwatembelea nyumbani kwao, kwa maana nyumbani kwa Diamond. Lakini pia vile vile huu ni mwendelezo wa kile ambacho kinadaiwa kwamba nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul tayari amekwisha mpeleka Zuchu nyumbani kwake, na hivyo hata kuweza kumtambulisha kwa mama yake ambaye ni Bi Sandra, na vitu vingine kama hivyo vikawa vinazidi kuendelea vizuri. Lakini pia vile vile taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, lakini pia vile vile Simba amekwisha muhakikishia Zuchu kwamba yupo tayari kwa ajili ya kuweza kumuoa na hata kuweza kuhakikisha kwamba yale maneno ambayo yanazungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na ukaribu wa Diamond kwa maana ya kwamba na familia yake, lakini pia vile vile hata mama yake kuweza kuhusika kwenye mambo mazima ya kuweza kuharibu ndoa yake, basi hayo si ya kweli na yapuuzwe. Simba mwenyewe anakwambia baby, ukijaribu kuweza kusikiliza maneno ya watu, mwisho wa siku utakuja kujikuta tunapoteza kabisa nguvu ya mimi na wewe kuweza kuendelea. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema jambo hili ni kubwa, na pia vile vile watu wengi sana wanaweza kulizungumzia kwa upande wao, na hata Simba mwenyewe anasema kabisa kwamba kwa sasa huyu lazima aweze kumuoa, hawezi kupoteza chance kama ambavyo aliweza kupoteza siku za nyuma. Lakini pia vile vile inaelezwa penzi lao kwa sasa linazidi kuwa na nguvu kubwa kutokana na sapoti mbalimbali ambazo wanazipata kutoka kwa wazazi wao, na hivyo Mama Dangote tayari na yeye amekwisha aridhia jambo hili. Lakini Bi Khadija Kopa kama ambavyo tunatambua ni moja ya wazazi fair kabisa ambaye yeye hajawahi kuwa na shida yoyote, lakini pia vile vile aliwahi kuzungumza siku moja na kusema kwamba yupo tayari kuweza kuona binti yake anaolewa na mwanaume yoyote yule bila kujali ana kipato au hana kipato, ila mradi tu kwamba ni mwanaume ambaye amekamilika na vitu vingine vinakwenda vizuri, basi yeye atakuwa yupo tayari kuweza kumwozesha binti yake. Na hata alipoulizwa kuhusiana na Diamond alisema kwamba Azi ni mwanaume na pia vile vile hawajazaliwa baba mmoja wala mama mmoja, hakuna undugu kati yao, isitoshe tu kwamba wana masuala ya kazi, basi ni jambo zuri kama kweli Simba atamuoa mrembo huyo. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema moja kwa moja ni kauli nzuri sana kutoka kwa Bi Khadija Kopa, na hivi sasa tunavyozungumza naweza nikasema mambo yamezidi kuwa mazuri, na hata wanafamilia wa Diamond wameweza kumpokea Zuchu kwa mikono miwili kama ambavyo unaona hapo, familia nzima, mama yake na dada yake wapo pamoja katika picha moja pamoja na Zuchu. Nini maoni yako? Drop comment yako, lakini bila kusahau kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio, ko subscribe katika channel yako pendwa kabisa ili uendelee kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.